Ni miezi minne imepita tangia Diamond Platnumz atangaze kwamba tayari amemwachia Mbosso Khan Mushede kupitia moja kati ya chombo cha habari hapa nchini, na alikuwa kule jijini Dodoma. So Mbosso Khan siku za hivi karibuni amekuwa akishtua mashabiki zake kwa kuweka vitu ambavyo yani anatuachia njia panda kidogo, anaweka picha and then anaacha tu mashabiki wenyewe muitafsiri nini na nini, lakini watu kwa tunashindwa kuitafsiri. Na picha yenyewe ilikuwa ina rangi ya kijani, wengi wao walikuwa wanasema kwamba labda huenda ikawa ni nyimbo labda anataka kuiachia ama nini, lakini baadaye akaja kutupostia tena picha nyingine yenye rangi ya kijani and then akaweka hashtag R and then N and then 3, yani ikimaanisha kwamba RN3. Je, ni kitu gani hicho ambacho alichokiweka ambapo watu wengi tulikuwa njia panda? Leo hii bwana Mbosso Khan ametukaribisha rasmi kabisa, ameandika welcome to room number 3, yani ikimaanisha ile R ni room, N ni namba, alafu 3 ni 3 kama ilivyo. Kwa hiyo katukaribisha kwenye chumba nambari 3. Je, ni chumba gani iko nambari 3? Ukiangalia vizuri hapa iko chumba nambari 3 ni Khan Music, ikimaanisha kwamba hii ni lebo yake ambayo ameifungua rasmi kabisa Mbosso Khan. Na unataka ukitembelea hiyo page yenyewe ni mpya kabisa, and then pale juu kwenye bio imeandika record label, if you talking music, publishing, creativity and entertainment, you are talking about us, a company founded by Mbosso. Yani anasema kwamba ukizungumzia kuhusiana na muziki, kupublish, ubunifu na burudani, unazungumzia kuhusu sisi, na hii kampuni imeundwa na Mbosso. It means kwamba Mbosso tayari naye mwenyewe kashaanzisha lebo yake ambayo iitwayo Khan FC, Khan Music HQ, akimaanisha kwamba ni lebo rasmi kabisa ya kwake Mbosso Khan Mushirede. As we know, siku za hivi karibuni baadhi ya wasanii mbalimbali wanatoka kwenye lebo, especially tayari Mbosso Khan Mushirede ametoka pia kwenye lebo ambayo alikuwepo WCB, na imekuwa ni wimbi kubwa sasa hivi. Kunazungumzia kina Yami, kina Ibra, kina Lava Lava kutoka kwenye lebo zao na vitu kama hivyo. So Mbosso ametukaribisha kwenye room number 3. Sasa kama hii kaita room number 3, je, room number 2 ilikuwaje? Room number 1 ilikuwaje? Mimi naweza kuitafsiri kwa namna yangu, naweza kusema kwamba hii room number 1 labda vile ambavyo alivyoanza hustling zake za kimuziki, lakini room number 2 ni vile ambavyo alivyoanza maisha ya lebo akiwa chini ya lebo, anazungumzia WCB, lakini kabla hapo alikuwa kwenye ya Moto Band, lakini room number 3 ndio hii hapa ameanzisha lebo yake. Kwa mimi ninavyotafsiri inawezekana ikawa hivyo. Je, wewe unatafsirije na unamshauri nini Mbosso Khan kwenye hii lebo yake mpya ambayo ameianzisha? Je, ulikuwa ni wakati sahihi ama angeendelea kusubiri? Na alikaa muda mrefu sana kimya tangia toke WCB, hajafanya collab yoyote ambayo imetoka wala hajaachia ngoma yoyote ambayo imetoka. Tulikuwa tunamuona tu kwenye social media akipiga show sehemu mbalimbali na vitu kama hivyo. Hii ni Cawabe Media, tunapatikana YouTube, Instagram, Facebook, Thread, X, hivyo. Endelea kuenjoy.